Wakati wa gwaride lililokuwa likifanyika huko nchini China katika kuadhimisha miaka 80 ya ushindi wa China dhidi ya vita vya watu wa Japan, Rais wa Marekani Donald Trump anadai Urusi, China na Korea Kaskazini zinafanya njama dhidi ya Marekani. Rais huyo wa Marekani amesema hayo katika hafla ya sherehe ya ushindi ya vita vya pili vya dunia mjini Beijing, ambapo Urusi, China na Korea Kaskazini, huku viongozi wao wakiwa kwa mara ya kwanza wakikutana. Kwa mujibu wa rais wa Marekani, ameona kwamba mataifa haya matatu yamekuwa katika njama dhidi ya Marekani. Rais Donald Trump amezishutumu China, Urusi na Korea Kaskazini kwa kula njama dhidi ya Marekani. Lakini yote hayo ni kutokana na kile kilichojiri katika mkutano wa SCO, ambapo mataifa hayo yanataka kuhakikisha wanatengeneza mfumo mpya wa ulimwengu, lakini pia ni katika kile ambacho kimeonekana wakati wa gwaride la kuadhimisha miaka 80 ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia, baada ya rais wa China kutoa hotuba yake, huku akisema kwamba sasa China haizuiliki, lakini pili akisema kwamba ataungana na rafiki yake wa Urusi Vladimir Putin kwa chochote kile ambacho kitaendelea katika nchi yake, hasa katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, kadhalika kumuunga mkono bwana Kim Jong Un. Rais wa Marekani aliyesema hayo kupitia ukurasa wake wa Truth Social, akisema kwamba wakati wa gwaride la kijeshi huko Beijing mnamo Jumatano kuashiria ushindi dhidi ya Japan katika vita vya pili vya dunia. Rais huyo wa Marekani anasema Wamarekani wengi walikufa katika harakati za Uchina za ushindi na utukufu. Natumai wanaheshimiwa na kukumbukwa kwa ujasiri na kujitolea kwao, Trump aliandika. Pia amemtakia Rais Xi Jinping wa China sikukuu njema, huku akisema nawatakieni sikukuu na ya kudumu ya sherehe. Tafadhali nipe salamu zangu za dhati kwa Vladimir Putin na Kim Jong Un mnapopanga njama dhidi ya Marekani. Trump hakuhudhuria sherehe hizo mjini Beijing ambazo zinasemekana kuwa kubwa zaidi katika miongo kadhaa. Uhusiano wa Marekani na China na Urusi umesalia kuwa mbaya kutokana na vita vya Urusi nchini Ukraine, lakini pia kutokana na mzozo wa kibiashara ambao ameuanzisha rais huyo wa Marekani, huku akianzisha ushuru mkubwa, lakini pia akitaka China pamoja na India zisiendelee kununua mafuta pamoja na bidhaa kutoka nchini Urusi. Trump alikutana na Putin Alaska mwezi uliopita kama sehemu ya harakati zake za kupatanisha usitishaji mapigano nchini Ukraine. Ingawa hakukuwa na mafanikio, pande zote mbili zilipongeza mkutano huo kama hatua nzuri. China na Urusi mara kadhaa zimeishutumu Marekani kwa kujaribu kuweka matakwa yake kwenye jukwaa la kimataifa na kushutumu kile wanachokiita vikwazo vya upande mmoja katika mkutano wa kilele wa ushirikiano wa Shanghai mnamo siku ya Jumatatu. Xi Jinping alirudia wito wake wa kukomesha mawazo ya vita baridi na kufanya kazi katika kujenga mfumo sawa na uhusiano wa kimataifa. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump, ambaye anaamini kwamba mataifa matatu kwa maana ya Urusi, China na Korea Kaskazini wapo katika kuhakikisha wanatengeneza mazingira ya kuiteta nchi yake na kutengeneza uhusiano mbaya dhidi ya taifa lake. Endelea kuwa nasi wakati wote, nasi tutakujuza mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.